Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
In the stadium and in front of the television, that's the most important. I even think it will be an advantage for us because we will play on a good pitch. If we had to play in Singida, the pitch is not so good. And we have a good team with good players. Technically, yes, good skills. So me, I think it's a really good things to come here and to play on a good pitch in front of a big crowd. So yes, it's something exciting. We are the only two teams undefeated in the league. Yanga didn't concede a goal, but we score every game. Each and every game we score. So I think it will be an open game. And to be honest, regarding the, I will say, the atmosphere, the mood of everyone, I'm also happy that Tanzanian football is not only Simba, Yanga, and sometimes Azam. It's a good thing, I think, that some other clubs are coming, and that's also our target.
Haya, huyo ni Patrick Aussems, na mwanzo kabisa wakati anaanza mazungumzo yake akawa anaeleza kwamba kama anavyocheza na Mashujaa na nini Ken Gold, maandalizi ni yale hayabadiliki.
Na Ken Gold. Maandalizi ni yale yale.
Sikia bwana.
Lakini kuna namna mimi namuelewa kwa sababu ya muda baina ya mchezo mmoja kwenda mwingine, kufanya maandalizi tofauti sana ni ngumu.
Ni kweli.
Kuna muda wa recovery, muda wa kukumbushana mbinu, kurekebisha makosa, twende uwanjani. Sio kwamba sasa utasema hawa Yanga tuanze hivi tufanye hivi, muda mara nyingine
Au badala ya kutrain mara mbili kwa siku tuanze kutrain mara tatu kwa siku. Hata kwenye saikolojia ya wachezaji utafanya waanze kuhisi ni jambo la yes, waanze kuwa defeated kabla hata kwenda uwanjani kukabiliana na Young Africans.
kubeba mzigo mzito.
Ya, ni approach nzuri, ingawa kimbinu na kiuwezo Young Africans haiwezi kuwa daraja moja na Mashujaa. Wachezaji waliopo pale, fomu waliokuwa nayo sasa hivi inatajwa Young Africans ndio klabu yenye fomu kubwa zaidi barani Afrika. Wameshinda mechi zao 22 mfululizo za hivi karibuni, fomu bora kabisa kwa sasa hivi all over the Africa, ndio klabu ambayo imekuwa na hiyo performance nzuri ya mfululizo kiasi hiko hapo. So anajua task iliyopo mbele yake na hata kimbinu amejiandaa kumkabili mchezaji mmoja mmoja, lakini naamini pia kwa kuweza kuicontain Young Africans kama ilivyo nyakati wanapokuwa na positive transitions wao kama Singida Black Stars wafanye nini wanapoipoka mipira Young Africans mara moja, wapi anaposimama Khalid Aucho, mtu ambaye kwenye timu nzima ya Young Africans ni kama yeye peke yake aliambiwa bwana marufuku kupanda juu kwenda kushambulia, waachie akina Bacca, achia akina Dickson Job nyakati fulani za kushambulia waende, lakini wewe ndio wewe mkata mzizi wa fitina hapa. Nyakati ambapo tunakuwa na negative transitions, mahali gani pa kukimbilia haraka, kwa sababu Yanga wana madhara maeneo yapo, na imani katika hilo hajaichukulia Young Africans kama Mashujaa.
Kuna namna ambavyo Young Africans wametengeneza mentality katika uchezaji wao wa mechi kubwa, mechi za maamuzi, mechi za kutaka kitu. Tumsikie Miguel Gamondi alafu tutarejea kutazama kile ambacho kinaendelea wakati Young Africans wakiwa wanacheza mechi kubwa.
We are ready. We come in here to play a very important game because team now Singida is the first team in the log, and we need to win this game for to be in the top of the log. We are ready to fight and expected a very, very good game. Me more than where we play is how many days we play. We play 7 games in 21 days. What is not the best issues to prepare every single game. And we traveling, eh? Don't forget we coming from Arusha. Now we come in here and after we go Dar es Salaam and we continue to play. But this is not my decision, no our decision. There are not too much stadiums in good condition in Tanzania, and wherever we go, we feeling at home. I don't know the other club. Me, I talking about Yanga. But always I say, coaches, we don't play. We put in a strategy for our player, we put our philosophy, and yes, experience help a lot, but Honestly, I don't know the other coach. I cannot say nothing because I don't know him. But I suppose Singida is a very good team because they play 8 games, they win in 7, they draw 1. We play 7, we win 7 as well. And didn't forget we won the Community Shield. We qualify for the CAF Champions League as well. We are doing very, very well. And for sure, is a very good coach because Singida is performing very well as well. But you know how is football. You are very good coach till you lose one game. After you lose one game, you are no more very good coach. Look Ancelotti. Ancelotti won 5 Champions League and now is questioned. Football is very cruel, especially with us, with the coach. But hopefully it will be a very good game for sure, like a tactical battle, and hopefully we can get the 3 points win and to be in top of the log is our goal.
Haya bwana, na ukimsikiliza Gamondi kwanza, of course ratiba iko very tight, anasema amecheza mechi 7, unajua ndani ya 20 day, 21 days si kitu cha mzaha mzaha.
Wastani wa siku 3 kila baada ya mechi.
Kila baada ya siku 3.
Sasa well, lakini pia kila mechi na maandalizi yake. Well, kila sehemu anapocheza anasema yeye anajisikia wako nyumbani.
Wanajisikia uko nyumbani, umati wa wananchi wanavyoenda kuwa support.
Unaona kazi hiyo. Kwa hiyo huyu ndio Gamondi.
Na Maulid
Amekiri kwamba hamfahamu vizuri Patrick Aussems, lakini ni kocha mzuri na timu yake inacheza vizuri, akiainisha zile takwimu mechi 8, 7 ameshinda, 1 wakitoka sare.
Ndio. Ndio. Takwimu. Ndio.
Kwa hivyo bado mechi inaonekana inaweza ikawa 50-50, lakini
Ukimuuliza mtu kama Edo Kumwembe, mechi hii ya Yanga na Singida Black Stars, ambayo Black Stars hawajapoteza mechi, Yanga hawajapoteza mechi, yeye anampa nani?
naam.
Edo.
Naweka sare. Yanga wanakaribia kutoka sare au kufungwa.